Asimameni tu hapa nakuja.
Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo ameendeleza mjadala wa kubuni afisi ya upinzani katika kaunti ya Samburu alikohudhuria ibada katika kanisa la Maralal Cathedral.
Lakini pia viongozi tunataka tuongee, tufungue roho, mtuambie mbona sisi tumependa nyinyi, mbona nyinyi hamtupendi ile kiasi tunapenda nyinyi.
Kwamba ile proposal zenye ziko kwa bunge saa hii sio za Mheshimiwa William Ruto, ni proposal za sisi wa Kenya.
Kenya Kwanza wamesema afisi hiyo hailengi mtu binafsi, bali itasaidia kupatia nguvu na rasilimali upande wa upinzani kuikosoa serikali sasa na siku zijazo.
Mheshimiwa wa leader of opposition akiwa proposed kwamba sasa tunataka tuwe na ofisi maalum ya kuangalia uendeshaji wa serikali ile inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto, ili afanye oversight ya kuangalia Mheshimiwa William Ruto anafanya kazi namna gani. Hiyo inasaidia Wakenya ama inasaidia Mheshimiwa William Ruto? Si inasaidia Wakenya?
Gachagua akiwarushia ndoano wabunge wa Azimio kaunti ya Samburu kwa rai wajiunge na Kenya Kwanza.
Tutaita mkutano ya viongozi wa Samburu, tuongee mambo ya barabara, mambo ya maji na mambo ya usalama, na tutamjengea barabara, tutaweka dams na tutaweka usalama.
Kuhusu usalama, naibu rais amesema polisi wameruhusiwa kutumia nguvu vilivyo kupambana na wahalifu na wezi wa mifugo eneo hilo ambao watakataa kujisalimisha.
Na muambie vijana, nyinyi viongozi, maneno ya wizi wa ng'ombe umepitwa na wakati. Hiyo utamaduni umepitwa na wakati. Wewe kama uko na silaha unatisha polisi na ako na silaha, itakuwa mbaya. And there is nothing wrong, because the police officers to protect you must first protect themselves. True or false? True or false? So wewe mgaidi uko na bunduki, usijaribu officers.
Yake atuopoe mautini.
Kikosi kingine cha Kenya Kwanza kikizuru kaunti ya Kakamega kuhudhuria ibada ya kanisa eneo la Luanda Malava.
Nimeona ile deep state ya ile Azimio wamesema wako na candidate na huyo ni yule mzee tu. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kuchagua candidate mapema. Tuko na miaka 5 sasa ya kupeleka candidate mazoezi, unapeleka candidate gym, ana prepare vizuri kwa sababu ako na kibarua 2027.
Tunawaambia 2027 mtu ambaye yuko na atakuweko sio mwingine no mwami Dr. William Samoei Ruto.
Wakiongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, viongozi wa Kenya Kwanza wamesema watahakikisha miradi iliyoanzishwa eneo hilo inakamilishwa.
I want to assure you from here Malava ya kwamba by early next year contractors wote wa zile barabara zimekwama watakuwa wamerudi site, ndio yote tukamilishe. Na mtupe nafasi kwanza tutengeneze ile imeanza, na ndio tukienda mbele tuanze kuchukua mpya.
Ikifika wakati ya harambee ati maandamano. Ikifika wakati ya kujenga kanisa maandamano. Nyinyi watu ya Kabarasi mnataka maandamano ama mnataka kujenga Kabarasi? We want to say Kenya ijengwe, mawe haiwezi kujengwa kwa kutupa.
Ndindi Nyoro aliandamana na mbunge wa Shinyalu Freddy Kana, Bernard Shinali wa Ikolomani na mbunge wa zamani wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali. Giverson Maina, K24, Nairobi.